Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais mteule wa Gambia aapishwa nje ya nchi huku Rais Yahya Jammeh akiendelea na msimamo wake wa kusalia madarakani. Nchini Marekani, Rais mteule Donald Trump ajitayarisha kula kiapo chake cha kuwa rais wa 45 wa taifa hilo.
Tumpe muda, na kama hatakuwa kiongozi mzuri, system ya Marekani itamweka sawa na atamwelekeza nini cha kufanya.
Ulimwengu unajiandaa kusaka chanjo dhidi ya virusi aina tatu ambavyo huenda vikatikisa dunia katika siku za usoni. Na katika habari za michezo usiku huu, Tunisia kifua mbele ya izaba Algeria kwa mabao 2-1 katika mchezo wa kundi B kombe la mataifa ya Afrika nchini Gabon. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Naam, Adama Barrow ameapishwa kama rais mpya wa Gambia. Ameapishwa sio nchini Gambia wala sio mjini Banjul, bali katika ubalozi wa Gambia katika nchi jirani ya Senegal. Hiyo ni kumaanisha kuwa kiufundi Gambia ina marais wawili, kwani Yahya Jammeh bado yuko madarakani baada ya muhula wake kuongezwa, japo alishindwa katika uchaguzi. Lakini sasa msukumo wa Jammeh kuondoka madarakani unazidi kuongezeka. Wanajeshi kutoka mataifa ya nchi za Afrika Magharibi yapo kwenye mpaka, huku mawaziri kadhaa katika serikali ya Rais Yahya Jammeh wakijiuzulu. Hivi ndivyo sherehe ya kuapishwa ilivyokwenda nchini Senegal.
And please raise your right hand. I don't need the mic. I don't need the mic. Please repeat after me. I, Adama Barrow,
I, Adama Barrow, do swear
do swear
Mimi Adama Barrow
that I will well and truly
naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo. Nitailinda na kuitetea katiba ya Gambia na nitawatendea haki watu wote bila uoga wala upendeleo.
do right to all manner of people according to law, without fear or favor, affection or ill will. So help me God.
Thank you.
Ni rais mteule huyo Adama Barrow akiapishwa nchini Senegal, kwenye ubalozi wa Gambia uliopo nchini Senegal. Alikuwa akitarajiwa kwamba huenda angeweza kurejea nchini Gambia kuweza kuapishwa, lakini kama nilivyokudokeza hapo awali, Yahya Jammeh amekataa kuondoka madarakani na aliongezewa muda wa miezi 3 kwa sababu anapinga matokeo ya uchaguzi. Kumbuka, ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na sakata la Gambia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Sakata la urais wa Gambia unapata kupitia tovuti yetu na kupitia simu yako ya mkononi. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Watu wasiopungua 30 hawajulikani walipo baada ya maporomoko ya theluji kuangukia hoteli moja iliyoko mlimani eneo la Abruzzo katikati mwa Italia. Maporomoko hayo yalifuatia tetemeko kubwa la ardhi lililokuwa limetokea. Taarifa zinasema mwili wa mtu mmoja umepatikana na watu wengine wawili wameokolewa wakiwa hai. Waokoaji katika mji mkuu wa Iran, Tehran, wanawatafuta maafisa wa zimamoto kwenye kifusi cha jengo refu zaidi mjini humo lililoanguka baada ya kushika moto. Meya mji huo amesema inaaminika maafisa wa zimamoto wapatao 25 wamenasa kwenye kifusi cha jengo hilo lenye ghorofa 17. Kuporomoka kwa jengo hilo linajulikana kama Plasco. Watu wengine wengi wamepelekwa hospitali kupata matibabu. Kuanguka kwa jengo hilo kulionyeshwa moja kwa moja kupitia runinga. Kumekuwa na ghasia zaidi nchini Ivory Coast huku maandamano ya wanajeshi waliogoma wakienea nchini kote. Katika mji wa San Pedro kumekuwa na ufiatulianaji wa risasi saa chache baada ya kufunguliwa tena kwa uwanja mkuu wa ndege kwenye mji wa kibiashara wa Abidjan ambao ulifungwa kutokana na ghasia. Mgomo miongoni mwa wanajeshi kuhusu malipo ulianza wiki mbili zilizopita, lakini serikali ilikubali kutimiza matakwa yao. Naam, awali tumekuletea taarifa ya rais ambaye amekataa kuondoka madarakani nchini Gambia. Lakini sasa tuzungumzie rais mwingine ambaye atashika hatamu kuanzia kesho. Ndani ya saa 24, Donald Trump ataapishwa kuwa rais wa 45 wa Marekani. Wakati wa kampeni yake aliweka bayana mawazo yake kuhusu masuala ya uhamiaji, biashara na akaeleza kimsingi kabisa kuwa ataweka mbele maslahi ya Marekani. Lakini jambo moja kuhusu Bwana Trump ambalo bado halijaeleweka kabisa ni sera zake kuhusu bara la Afrika. Zuhra Yunus yuko mjini Washington DC na amekuwa akidadisi utawala wa Trump utakuwa wa namna gani kwa bara la Afrika.
Donald J. Trump is calling for a total and complete shutdown of Muslims entering the United States until our country's representatives figure out.
Kuimarisha zaidi ushirikiano wake na Afrika haukusikika sana kwenye kampeni zake. Kwa baadhi, kuwa na rais aliyefanikiwa kwenye biashara kutaongeza fursa kwa biashara za Marekani. Lakini je, kutakuwa na mabadiliko yoyote hasa kwenye biashara? Wilson, mfanyabiashara anayemiliki duka lenye sanaa za uchoraji linalokuza na kutangaza vipaji vya Kiafrika hapa Marekani, anatia shaka kidogo.
Well, Trump and his administration will not have any impact on my business, just as the Obama administration did not have any impact.
Unajua, Trump na uongozi wake hautokuwa na athari yoyote kwa biashara yangu, kama ambavyo uongozi wa Obama haukuwa na athari yoyote.
I will continue to do what I do, and as long as the global economy doesn't clash, we'll continue to move forward with what we do, which is linking the cultures and the people of Africa together through art and the history of the various nations.
Nitaendelea kufanya ninachofanya ili mradi tu kusitokee mtikisiko wa uchumi duniani. Tutaendelea kusonga mbele kama ilivyo kawaida, ambapo tutaunganisha utamaduni wa hapa na Afrika kupitia sanaa na historia ya mataifa mbalimbali.
Marekani imekuwa mstari wa mbele katika kupambana na ugaidi barani Afrika, ikiwemo kundi la LRA nchini Uganda na Al-Shabaab. Hata hivyo, imeonyesha kusita kujihusisha katika mgogoro huko DRC, Burundi na Rwanda.
Hao wengine ambao pia wana mwegemeo wa kidemokrasia na vyuo kadhaa pia Georgetown.
Lakini Afrika iwe na uhusiano gani na Marekani hasa inapohusu usalama? Atakuwa na nia ya dhati kuendeleza mapambano ya ugaidi barani Afrika?
Ni jambo muhimu kuangalia jinsi ambavyo anaweza kushirikiana na viongozi wa Afrika, hasa kanda ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo ikiwa atawashughulisha, huenda itasaidia ili kuweza kupigana vita vya haki kabisa ambavyo vitawasimamisha hawa magaidi.
Aina ya watu aliowateua kwenye baraza lake la mawaziri limezusha minong'ono, wengi wakijiuliza inamaanisha nini kwa bara la Afrika. Kabla ya kuingia ikulu ya White House, Waafrika waishio hapa Marekani na barani Afrika wana hamu ya kujua ajenda ya Bwana Trump ya sera za Marekani dhidi ya Afrika. Lakini wengi wanaamini misimamo mikali ya Bwana Trump huenda ikakabiliwa na changamoto kubwa. Zikiwa zimebaki saa chache kabla ya sherehe za kumwapisha, kumekuwa na hisia tofauti wa nini wa Afrika wanatarajia kwa Bwana Trump.
Itafikia wakati awe amesema kwamba Afrika anahitaji na ataisaidia vipi au ataishirikisha vipi viongozi, labda kurekebisha tabia zingine ambazo zipo ili tuweze kuendelea wote kama dunia.
Tumpe muda, na kama hatakuwa kiongozi mzuri, system ya Marekani itamweka sawa na atamwelekeza nini cha kufanya.
Kwa mtazamo wangu nahisi kama tungempa muda kidogo, akishaingia madarakani then tutaona itakuwa vipi. Na kwa kweli kwa Afrika nahisi tunaweza tukapata mafanikio mazuri tu hapo baadaye.
Bado ni jambo lisilo wazi wa namna rais mteule Donald Trump anavyoichukulia Afrika, lakini ngoja ngoja hiyo bila shaka karibu itaisha. Zuhra Yunus, BBC, Washington DC.
Tutakuwa na Zuhra kesho katika shughuli rasmi ya kuapishwa. Naam, turejee tena katika taarifa yetu kuu ya kuhusiana na kuapishwa kwa rais wa Gambia, na sasa tunaungana na wakili wa masuala ya katiba Deus Kibamba akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Deus, kimsingi baada ya Adama Barrow kuapishwa, Gambia ina marais wawili.
Nadhani kwamba inategemea na nani anazungumza, lakini mimi nadhani Gambia ina rais mmoja tu na rais mwenyewe ni Rais Adama Barrow. Kwa sababu katiba ya Gambia iko wazi kabisa kwamba kufikia jana, actually Rais Jammeh amekaa zaidi ya muda wake. Kufikia jana ilipaswa mpaka usiku wa manane Rais Jammeh awe ameondoka na rais aliyepewa ridhaa na wananchi wa Gambia, Rais Adama Barrow, awe ameingia Ikulu.
Lakini kwa Rais Yahya Jammeh kupewa muda wa miezi 3 na bunge, si ni sheria sasa iko salama hiyo na iko wazi?
Sheria zote za nchi katika Gambia, kama ilivyo kwa nchi yoyote duniani, haziwezi kuizidi katiba. Kwa hivyo ujanja ujanja kama ambavyo mimi nitapenda kuuita wa Rais Jammeh kujaribu kubembeleza vyombo mbalimbali ndani ya Gambia viweze kuwa upande wake na kumwongezea muda, nadhani ujanja ule ni kama umeshindwa. Kwa sababu kumbuka, alianza kwanza kwa kubembeleza tume ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi ilikataa kabisa. Halafu jeshi baadaye likawa limekataa. Mkuu wa majeshi mwanzoni alikuwa amesema kabisa kwamba anaunga mkono Rais Adama Barrow amechaguliwa, kwa hiyo wao wataweza kusaidia kumlinda na kuhakikisha kwamba anakaa urais. Halafu baadaye amejaribu mahakama. Chombo cha mahakama nacho imeshindikana kwa sababu alijaribu kubembeleza, lakini mahakama imeonekana kwamba jopo la majaji wanaotosha kukaa kusikiliza kesi ile hawawezi kutosha baada ya yeye mwenyewe kuwafukuza majaji wawili mwaka jana.
Bwana
Sasa ninachosema ni kwamba inaonekana kama mti wa mwisho kwa Bwana Jammeh kuweza kujishikiza umekuwa ni bunge, na kama ambavyo tuliona Uganda, Rais Museveni aliwahi kufanya hivi hivi, akajaribu kulibembeleza bunge. Tena tunaambiwa kwa hisia kwamba walipokea kidogo wabunge wote, akaweza bunge likabadilisha kile kifungu cha katiba ambacho kilimtaka Rais Museveni aweze kuwa ameishi hapo.
Naam.
Kwa hiyo tukirudi Gambia, nadhani kwamba rais amepatikana. Sasa namna gani Rais Jammeh ataweza kuambia moyo wake aweze kupisha ili Rais Adama Barrow
Lakini sasa Bwana Deus atawezaje sasa, ndio swali langu hilo, Adama Barrow atawezaje kutawala?
na
Kwanza yuko nje ya nchi.
sasa hilo ni jambo sio gumu sana, kwa sababu utakuwa umesikia kwamba jumuiya ya nchi za Umoja wa Afrika Magharibi zimekuwa wazi kabisa kwenye hili, na mimi ningependa hata wale wa kanda zingine kama ukanda huu wa Afrika Mashariki tungeiga wale watu wa ECOWAS, kwa sababu wao nchi 15 kasoro moja yake Rais Jammeh wanasema kabisa waziwazi kwamba wanamuunga mkono Rais Adama Barrow. Imeshindikana tu leo, mazingira yamekuwa magumu kwenda kumwapisha na kushuhudia akiapishwa ndani ya Banjul, lakini ameapishwa katika ardhi ya Gambia kule Senegal, na kwa hivyo kazi iliyopo ni kumuingiza Rais Adama Barrow aweze kuingia ikulu ya Banjul akaendelee kutekeleza majukumu kama kawaida.
Kuna uwezekano akaingizwa, kuna uwezekano
Na ukitaka kujua hilo litafanyika vipi, majibu yake yako kwa jeshi la Umoja wa Nchi za Afrika Magharibi chini ya ECOMOG. Na bahati nzuri hivi sasa jeshi lile, nguvu ile ya kijeshi, diplomasia ya kijeshi inaanza kupata kuungwa mkono na watu wengi zaidi.
Naam.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limekwisha unga mkono, Umoja wa Afrika umeunga mkono, Senegal yenyewe inaunga mkono.
Naam.
Kwa hiyo mimi ningependa niseme kumuingiza, kuweza kumrejesha Adama Barrow aingie ikulu ya Gambia litakuwa ni jambo ambalo ni jepesi, lakini ningependa nimsihi Rais Jammeh aweze kuondoka mwenyewe, kwa sababu madhara ya ng'ombe anapotaka kuchinjwa huwa anapiga mateke, na kupiga mateke kwa Rais Jammeh kunaweza kumaanisha mauaji ya watu kidogo.
Nashukuru sana Deus Kibamba, nashukuru sana kwa tathmini yako hiyo, wakili wa masuala ya katiba akizungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu.
Rais mpya wa Gambia Adama Barrow ameapishwa katika ubalozi wa nchi hiyo nchini Senegal. Shughuli ya kumwapisha imeongozwa na mkuu wa chama cha majaji nchini Gambia, Sharif Marie Tambadou.
Donald J. Trump is
Harakati zimekuwa zinaendelea nchini Marekani kwa ajili ya kuapishwa kwa rais mpya wa nchi hiyo Donald Trump atakayeanza kushika hatamu kesho. Maafisa wa Umoja wa Mataifa wanaamini kuwa zaidi ya watu 40,000 wamerejea katika makazi yao mjini Aleppo. Mji huo nchini Syria umeharibiwa kabisa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Majeshi ya serikali yamefanikiwa kukata kabisa njia za waasi na kwa miezi michache tu wameweza kudhibiti mashariki ya mji huo. Dayo Yusuf anatuarifu zaidi.
Pande zote zinazopigana hapa zilikuwa tayari kuuharibu mji wa Aleppo ili kuweza kuudhibiti. Hatimaye uzito wa silaha za majeshi ya serikali ya Assad na washirika wake kutoka Urusi na mataifa mengine ya Kiarabu uliwazidi waasi waliokuwa wameteka sehemu ya mashariki. Na mji huu ndio unaoaminiwa kuwa njia ya kuingia kaskazini mwa Syria. Sehemu zingine za nchi bado kunao waasi wanaoendelea kupigana japo wamedhoofika. Vita hivi vimedumu miaka 4. Zaidi ya watu 200,000 wamejikuta katikati ya vita.
أنا كنت ساكن هون وطلعت والله رجعت،
Abu Mahmud ni miongoni mwa watu wa kwanza kurejea katika mji huu.
بس يعني لو هالتراب هذا والوسخ هذا ينشال
Iwapo tu wangekuja waondoe vifusi hivi na kusafisha kidogo, najua watu wengi wataanza kurudi.
يعني بس الموضوع إنه.
Wale waliopo ndani ya mji sasa wanategemea tu misaada. Ummu Abdu ndiye ameachwa na mzigo wa kuwalea wajukuu wake sasa.
يعني بنتي رحلة صبية 15 سنة،
Mjukuu wangu wa miaka 15 pamoja na dada yake wa miaka 7 wameuawa. Mjukuu wangu mwingine wa miaka 3 amepoteza mguu wake, mwingine wa miaka 7 pia amepoteza mkono wake. Wazazi wao wameuawa. Nyumba zetu na mali zote zimeharibiwa.
انقطعت اجرها.
Taswira ya uharibifu mkubwa imefunika mji mzima. Itachukua mabilioni ya pesa na muda mrefu kuujenga upya mji huu. Lakini wenyeji kama Salah Ajam wameshikilia kumbukumbu zao za kabla ya vita kuanza. Dayo Yusuf, BBC.
Naam, juhudi mpya zimeanza za kutengeneza chanjo dhidi ya magonjwa matatu hatari ambayo yanahofiwa huenda yakatikisa dunia na kuleta athari za kiafya. Muungano wa taasisi kadhaa za kiafya pamoja na serikali zimejitolea takriban dola milioni 500 kwa ajili ya utafiti wa kusaka chanjo dhidi ya virusi vya Lassa, Nipah na MERS. Beryl Munoko anaripoti.
Ngamia ndiyo inaaminika wanaeneza ugonjwa wa kupumua wa Mashariki ya Kati au MERS. Virusi hivi vilitambulika kwa mara ya kwanza nchini Saudia mwaka wa 2012. Takriban theluthi ya wanaoambukizwa ugonjwa huu hufariki dunia. Maabara hii iliyoko Oxford, Uingereza inabuni chanjo ya kuzuia watu kuambukizwa MERS. Ni mojawapo wa aina ya chanjo ya hali ya juu kabisa duniani, na ikifaulu itachukua zaidi ya mwongo mmoja kuwafikia wanaohitaji zaidi. Kihistoria, fedha za kubuni chanjo hizi zisizoeleweka vizuri ni nadra kupatikana na utaratibu wa udhibiti huwa mrefu na ngumu. Wanasayansi pia wanaotengeneza chanjo kwa ajili ya virusi vya Nipah vilivyoua watu karibu 300 eneo la Bangladesh. Pia homa ya Lassa ambayo huua watu 5,000 magharibi mwa Afrika kila mwaka. Wakfu wa utafiti wa Wellcome Trust wapo kwenye muungano mpya unaolenga kubuni na kufanya majaribio ya chanjo ya aina hizi tatu za virusi katika miaka 5 ijayo.
We've got lucky so far, but the world has major gaps for infections we know about, which could cause Ebola-like events, but then spread around the world very quickly.
Tumekuwa na bahati nzuri kufikia sasa, lakini bado kuna mapengo makubwa duniani kwa maambukizi tunayoyafahamu ambayo yanaweza kusababisha maambukizi kama Ebola, lakini inaweza kuenea duniani kote kwa kasi sana na hivyo basi kusababisha hali ya udhaifu.
And that puts the world in a very, very vulnerable place.
Hakuna njia halisi ya kutambua ni lini mlipuko mwingine wa virusi utatokea, lakini kuna matumaini kwamba kuwekeza fedha na muda katika kubuni chanjo mpya kunaweza kuzuia milipuko midogo ya maradhi isije kasababisha athari kubwa za kiafya duniani. Beryl Munoko, BBC.
Katika habari za michezo hapo baadaye tutatizama AFCON, lakini pia tutatazama jinsi Mende alivyoweza kuangusha kabati katika michuano ya tenis ya Australia Open ambapo kigogo aliondolewa na kinda huyu. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London, nitarejea baada ya takriban dakika 2.
Karibu tena, na sasa ni habari za michezo. Mechi ya kundi B kati ya Algeria walikuwa wakipambana na Tunisia imemalizika kwa Tunisia kupata ushindi wa mabao 2-1. Utakumbuka Algeria na Tunisia zote mbili zimewahi kushinda kombe la mataifa Afrika mara moja kila mmoja wakati wakiwa wenyeji wa michuano hii. Nitakuonyesha kundi B linavyoonekana sasa baada ya mchezo wa leo, lakini kwanza twende kwake Yves Buchana ambaye yuko Gabon.
Mechi nyingine inayotarajiwa katika kundi la pili ni kati ya timu ya Zimbabwe na timu ya Senegal. Timu ya Senegal ina matarajio makubwa ya kushinda mechi hii na kuwa timu ya kwanza kujihakikishia nafasi katika robo fainali, lakini Wazimbabwe nao wanasema hatumwogopi mtu.
We know we are playing Senegal, but as Zimbabwe, we are prepared enough.
Tunajua kuwa tunacheza na Senegal, lakini kama Zimbabwe tumejiandaa vya kutosha.
We are ready to go. We can't wait for the game.
Tunausubiri mchezo huo kwa hamu.
I think considering our last game, we have done well.
Nadhani ukitazama mchezo wetu wa mwisho, tulicheza vizuri.
We are confident in ourselves.
Tunajiamini na tunaamini kikosi.
We believe in the team.
Hapo kesho tunatarajia mechi kali kabisa kati ya Ivory Coast, bingwa mtetezi, na timu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kongo tayari wana alama 3 huku bingwa mtetezi ya Ivory Coast ikiwa na alama 1 tu. Na katika kundi hilo timu ya Morocco ambayo haina alama yoyote itachuana na timu ya Togo ambayo tayari ina alama 1.
Yves Buchana. Wenyeji Gabon bado ana kibarua kikubwa kuweza kuingia robo fainali baada ya kutoka sare jana na Burkina Faso. Na kundi A hivi ndivyo linavyoonekana kwa sasa, ushindi wa Cameroon ukisogeza karibu kucheza robo fainali. Burkina Faso hapo wakiwa pointi sawa na Gabon, huku Guinea Bissau wakiwa na pointi moja, ingawa chochote kinaweza kutokea hapo katika hizo timu tatu. Kundi B kama nilivyokuambia linaonekana hivi baada ya mchezo wa leo kumalizika, na Senegal wakiwa kileleni, Tunisia nao wakiwafuata kwa nyuma hapo. Katika tenis huyu jamaa anaitwa Denis Istomin, mchezaji nambari 117 duniani, na leo ameushangaza ulimwengu baada ya kumbwaga bingwa mtetezi wa Australia Open Novak Djokovic ambaye ni mchezaji namba 2 duniani. Novak ambaye ni bingwa mara 6 wa michuano hii alionekana kusuasua sana na kujikuta akizabwa seti 7-6, 5-7, 2-6, 7-6 na 6-4, na kulikuwa na tie break kadhaa katika mchezo uliodumu kwa saa 4 na dakika 48. Hii ni mara ya kwanza Djokovic kupoteza katika raundi ya pili ya michuano mikubwa. Mapema bingwa wa zamani wa Australia Open Rafael Nadal ameweza kuingia raundi ya tatu kiulaini baada ya kushinda seti tatu za 1-1. Nadal kumbuka alishinda mwaka 2009. Kwa upande wa wanawake, bingwa mara sita Serena Williams ameingia katika raundi ya tatu kushinda seti tatu za 1-1 dhidi ya Lucille Safarova. Serena mwenye umri wa miaka 35 anajaribu kushinda taji la 23 katika enzi hizi za michuano ya Open. Mwisho wa habari za michezo. Namna sasa tuangalie ujumbe wako mliotuandikia kuhusiana na sekeseke la urais nchini Gambia. Morris Lukalia, asante sana, umeniandikia unasema mimi naunga mkono sana kuapishwa kwa rais mteule Gambia Bwana Adama Barrow, ningependa yafanyike upesi. Joel Sule wa Arusha anasema huyu Yahya Jammeh aondoke madarakani kistaarabu, vinginevyo atasababisha maafa kwa wananchi wake na atakosa hisani. Na John Barasa wa Bungoma, asante sana, anasema Umoja wa Afrika uingilie kati kumshawishi Rais Jammeh aondoke madarakani. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Usikose kuungana nasi tena kesho. Kwa niaba ya wote, mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.